Nimekutana na madereva wa malori ambao wamesajili chama chao kwa ajili ya kusafirisha malori hayo nje ya nchi, lakini hata ndani ya nchi pia. Lakini toka waliposajili chama chao mwishoni mwa mwaka jana mpaka leo hawajapata kazi kupitia bandari yetu. Kwa Mheshimiwa Rais amewekeza bilioni 429 kwenye bandari ya Tanga. Tumeongeza kina kwenye gati zetu. Leo meli kubwa kutoka popote duniani zinatia nanga kwenye bandari ya Tanga, zikiwemo meli za kushusha magari. Ndio maana ndugu zetu hawa chama cha madereva wa malori wakaamua kujiongeza kupata fursa hiyo, kuona bandari ya Tanga sasa ina fursa. Lakini toka siku walipounda chama chao hawapati fursa hizo. Fursa hizo wanapata watu wa maeneo mengine. Leo nimekutana nao, nimewasikiliza vizuri. Bahati nzuri mkuu wa mkoa yupo hapa. Kama chama, naomba niielekeze serikali, lazima tutatue changamoto za ndugu zetu hawa haraka ipasavyo. Hatuzuii wala hatuna ubavu wa kuzuia Watanzania wanaotoka maeneo mengine ya nchi yetu kuja kupata fursa ndani ya mkoa wa Tanga, kwa sababu wapo Wanatanga wanapata fursa Kigoma, wapo Wanatanga wanapata fursa Mtwara na Lindi, wapo Wanatanga wanapata fursa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ni hivyo hivyo Watanzania wengine wanayo haki kupata fursa katika mkoa wetu wa Tanga, lakini lazima tuwape kipaumbele vijana wetu wa Tanga hawa, ili baadaye wasije wakajiingiza katika biashara haramu za magendo na madawa ya kulevya. CCM oye! Kwa hiyo katika miradi ya kimkakati, naomba niwapongeze wabunge wetu waliamua kuungana mkono kutetea mkoa wa Tanga. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kuitekeleza ilani ya CCM kwa kutupa bilioni 429 kuitengeneza bandari ya Tanga. Haya ndiyo yaliyofanya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania